Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina neno la Mungu kupitia mafundisho ya ndoto ambazo huenda Mungu amezungumza na wewe, lakini kwa sababu hukujua ana taarifa gani, basi umekuta kuna jambo baya limetokea, lakini kumbe hukujua. Mungu anapozungumza na wewe kupitia ndoto, kumbuka ni hatua kubwa ya kutaka wewe upate ukombozi, upate wokovu, lakini pia upate taarifa anayokuwa analenga kukupatia. Ndoto hizi tano, jua Mungu anataka ujistiri na uwe msiri wa mambo yako yote. Kuna safari yetu ya maisha huwa tunajikuta tuko tayari kuwashirikisha watu wengine kila kitu kinachoendelea kwenye maisha, lakini pia tuko tayari kujisitiri bandani pa Bwana ili tuweze kuondokana na kila mabaya. Ndoto hizi Mungu anataka kustiri uishi maisha ambayo si mabaya tena. Ndoto ya choo. Choo ni sehemu ya kujisaidia au ni sehemu ya kuondoa uchafu kwenye maisha. Unapokuwa unaota choo, ina maana kama ni choo kichafu, ina maana Mungu anaonesha ni maisha yetu ni machafu ya dhambi yasiyopendeza. Lakini kama ni choo kisafi ambacho unaingia chooni, huwa ni ishara ya kwenda kujistiri, kuondoa kila uchafu na kila laana na kila mikosi na chochote kile ambacho kimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yetu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ya bafu. Bafu ni sehemu ya kuoga, ina maana kuoga ni kujitakasa. Bafu ni sehemu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba ni wakati sasa wa kujitakasa na kuacha kila mabaya. Inawezekana ni kwenye mawazo, kwenye maneno, kwenye vitendo, au ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Mungu anachokuwa anahitaji ni kuanza kujifanyia usafi ili tuweze kujistiri na kuacha mambo yote yasiyompendeza Mungu. Lakini tatu ni ndoto unajifunika nguo. Kujifunika nguo ni ishara ya heshima. Kujifunika ni kitendo cha kuvaa heshima, cha kuvaa kuondoa aibu, lakini pia kujisitiri. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua. Kuna vitu ulikuwa unafanya kwenye maisha vimekuwa vikikuweka wazi, vikikuletea aibu, vikikuletea mashaka, vikikuletea hali ya sintofahamu. Kwa hiyo akiona unajifunika, ina maana Mungu anakustiri, anataka uchukue hatua ya kujisafisha, kujiosha, lakini pia kujistiri ili adui asipate nafasi tena ya kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unavaa kofia juani. Kuvaa kofia juani ni ishara ya kujikinga dhidi ya mwanga au chochote kile ambacho kingeathiri akili yako, ubongo wako, mwili wako. Kwa hiyo kumbe Mungu anakuwa anahitaji kuna vitu ufanye kwenye maisha ambavyo vitaweza kukuondoa kwenye hali mbaya unayopitia kwa sasa. Inawezekana unapitia magumu, unapitia changamoto, unapitia vikwazo. Mungu anataka uchukue hatua, kwani ile hatua utakayoichukua italeta matokeo. Ni mara ngapi umepitia changamoto kwenye maisha, Mungu anakuonesha unavaa kofia juani au unajifunika mwamvuli. Kama ndoto ya nne, unashangaa unajifunika mwamvuli, labda ilikuwa ni jua kali, unajifunika mwamvuli, labda ni mvua kali, unajifunia mwamvuli. Kwa hiyo ni ishara ya ulinzi wa Mungu kutaka usipatwe na mabaya. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi. Tukijiuliza maswali tunasema mbona hatujamkosea Mungu, lakini kwa nini sisi ndo tunaangamia? Sasa Mungu hawezi akaruhusu uangamie kama unatenda yaliyo mema. Jua ukiona mabaya yanazidi kutokea, kama si kipimo cha kutaka kukukuza imani, basi jua ni mabaya yanayoendelea kwenye maisha. Unachotakiwa ni kujisunguza na kuwa tayari kuomba rehema kwa chochote unachokijua na usichokijua. Kumbuka sisi wanadamu huwa tuna kasumba ya kusahau. Tunaweza tumkosee Mungu lakini tusijue tulimkosea nini na tuhisi tu watakatifu. Lakini Mungu akakwambia aje kwamba dhambi zenu ndio zimenifarakanisha na nyie. Kusoma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo basi unapopitia changamoto yoyote, hakikisha unachukua hatua ya kiimani ya kuomba rehema na kujisafisha ili Mungu aanze kusema na wewe. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Mungu awalinde na kuwabariki katika jina la Yesu.
wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.